Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Spika, asilimia 97 ya kazi Tanzania zinakuwa offered na private sector. Kwa nataka tuelewane hapa vizuri. Kama kuna mwajiri wa kwanza mkubwa Tanzania ni private sector. So lazima huyu mwajiri huyu tumlinde. Lazima tuje na instrument za kufanya huyu afanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, tuna benki za biashara, tuna benki ya maendeleo ama investment bank. Kazi yake ni nini? Kazi ya benki hizi ni kuchochea uchumi na biashara. Hata kama watapata faida, lakini cha kwanza ni biashara wachochee. Sasa kinachotokea, tuangalie investment bank tunaifanyia nini ili iweze kufanya kazi vizuri. Lazima tuandae mazingira ili hii development bank ifanye vizuri zaidi, watu wakope, wawekeze ili biashara ichangamke. Kwenye commercial bank biashara haiwezi kwenda kama commercial bank haziendi. Mheshimiwa Spika, leo Ndugai umeanzisha biashara, utanisamehe. Umeweka mkopo benki, umeenda kukopa mkopo benki, umeweka mortgage. Ukishaweka mortgage unapewa pesa. Unakwenda kufanya biashara, unashindwa kulipa deni. Ukishindwa kulipa deni, benki inasema tunauza nyumba. TRA wanakuja wanaweka kitu kinaitwa garnishee order, kwamba sasa kabla hujachukua hela zako benki, huyu tunamdai kodi, tupe kodi yetu. Kinachotokea, benki inafanyaje? NPL zinapanda. So leo TRA kwao yao kwenye mortgage wao ni super power kuliko aliyetoa fedha. Maana yake ni nini? Maana yake ni moja tu, watu wengi hawatokopeshwa kwenye mabenki kwa sababu itabidi utajikuta wanaokopeshwa ni hao hao breweries, wakina Azam, wale wale wakubwa. Wadogo inaanza kuwa shida. Tukija hapa mbele tunasema kuna mikopo chechefu, lakini wakati huo huo mabenki yanatoa fedha, ikitoka hapo watu wanaenda mahakamani, wanaweka oda, hawezi kuexecute ile oda. So mahakama inashughulika na banks, TRA inashughulika na banks, NPL zinapanda, mabenki yatafanya nini? Yataanza kufunga branches, yataanza kufanya nini? Yataanza kupunguza wafanyakazi, yataanza kufanya nini? Fedha ambazo kwa wanalipa za corporate tax zitaanza kupungua. Sasa naomba serikali au contract farming, mtu anataka kujenga barabara, anakuja anachukua mkopo, anapewa, anajenga barabara, TRA wanakwenda TANROADS, huyo mtu huyo tunamdai, kabla hujamlipa kule benki, tupe hela zetu kabisa. So the priority now is TRA kwa maana ya revenue. Ni jambo jema, lakini tusisahau kama hizi financial institutions zisipochangamka, biashara haitochangamka, Mheshimiwa Spika. Na mimi nasema kwa sababu Mheshimiwa Spika, ndio maana leo BOT wameshusha treasury bills rate, lakini bado Mheshimiwa Spika, kama najua interest rate hazijashuka za mikopo. Kwa sababu gani? Riski bado ni kubwa, na ni kwa sababu ya sera hizi tunajichanganya. Kwa mimi naomba jamani, biashara ndiyo itakayofanya nchi hii twende kwa kasi. Mheshimiwa Spika, kwa mfano mwaka 2015-16 fedha iliyokuwa inakopwa kwa ajili ya agriculture ilikuwa asilimia 11.2. Mwaka 2018 ikashuka to negative 4. 2019 kumetokea jambo zuri, na ningependa rais baadaye waziri atuambie, tumepanda kwa asilimia 45.
Je, tumepanda 45 kwenye sekta moja hiyo ya korosho tu au na mazao mengine? Mheshimiwa Spika, personal lending mwaka 2015-16 ilikuwa asilimia 37.2. Leo hii personal lending imeshuka kwa asilimia 17.5. Maana yake ni nini? Kuna retrenchment, watu hawaaminiki, kwa hiyo hawakopesheki. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa uwekezaji anisikie. Mwaka 2015 investment kwa GDP ratio ilikuwa asilimia 5. Leo investment imeshuka kwa 2.3 to GDP ratio. Kwa nini nayasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana environment ya biashara ndio itafanya kodi iongezeke, ndio itafanya tuweze kupata ajira. So lazima tunapotengeneza polisi zetu tulinde biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na waziri amesema vizuri sana, nimemsikia leo. Anasema katika sekta ambazo zimekuwa sana ya Mwakyembe na nyingine, lakini kilimo hakijakuwa sana. Lakini kilimo ni 80% ya wakulima. Yani kwa population yetu wanaolima ni asilimia 80. Hawa asilimia 80 growth yake asilimia 5. Sababu ni nini, Mheshimiwa Spika? Sababu ya kwanza, tumeendelea kuwa na traditional agriculture bila kuembrace commercial farming. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi. Na mimi mifano ipo. Zimbabwe ni mfano madhubuti. Kwa kiburi cha Mugabe aliua commercial farming, leo wanakufa njaa. Na mashamba ardhi si wanayo? Tuna ardhi kubwa sana, nilisema juzi, lakini lazima tuje na mkakati wa growth. Tujiulize maswali, kwenye tumbaku tumekuwa, kwenye kahawa tumekuwa, kwenye pamba tumekuwa, kwenye korosho tumekuwa, twende huko. Lazima waziri wa fedha mwambie waziri wa kilimo tuanze kupambana kwa growth, kwamba mwaka kesho tuseme tumetoka tani 5 tumeenda tani 10. Haya ndiyo maendeleo. Lakini kama hakuna growth leo, Mheshimiwa Spika, pamoja Tanzania tuna ardhi kubwa, tunazalisha tani 50,000, tani 50,000 za korosho, I mean, za kahawa. Rwanda, I mean Uganda tani 288,000. Maana yake nini? Kuna kitu hatujafanya. Na ndio narudi kule, tukifanya mabenki yafanye vizuri, watakopesha wakulima, watakopesha wafanyabiashara, tutapata growth kwenye biashara, tutapata growth kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, kilimo ndio jambo pekee litakalofanya industrialization iwezekane, maana kilimo ndio raw material. Sasa Mheshimiwa Spika, lazima tuulizane hapa, hivi kweli tuna ardhi kubwa, tunazalisha tani 19,000 za mkonge, wakati tuna capacity installed ya tani milioni 1. Shida ni nini? Tunachukua mashamba tunakwenda kuwagawia watu wadogo wadogo. Na mimi nasema, mimi jamani, naomba leo ni declare kama kuna jambo siliamini ni ujamaa. Siamini.
Asante sana.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba lakini malizie kwa neno moja tu, Mheshimiwa Spika. Jambo moja, Waziri wa Fedha mwaka jana alitoa amnesty ya watu walipe kodi ambao hawajalipa kodi za nyuma. Kuna watu wamelipa asilimia 50, asilimia 70 mpaka kwenda juu. Ningemwomba Waziri wa Fedha, wale ambao wameonyesha interest ya kulipa over 50% I extend time, kwa sababu hawa wana nia, hawajamaliza kwa sababu hali ya biashara ni ngumu.
Subscribe MCL Digital.